Ni ubabe ubabe tu. Nikukaribishe wewe mwanafamilia wa Rans Online TV. Kwa mara nyingine tena tunakutana katika kipindi chetu cha Sports Corner, na leo Rans TV inakwenda mtaa kwa mtaa kuangazia yale ambayo mashabiki wa Twaha Kiduku wanayatarajia kuyaona pale tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka huu pale Mtwara. Usichoke, usiondoke, utakuwa nami mtangazaji wako Shafi Kimanga. Twende chocho kwa chocho, lakini nyuma kamera nitakuwa naye Sudi. Hii ni Rans Online TV. Karibu. Kwambia leo niko mtaani katika kuhakikisha tunapata mashabiki kadhaa wa Twaha Kasim Kiduku ambaye anaenda kuzipiga pale Mtwara tarehe 24. Brother, mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema kabisa.
Freshi.
Unaposikia show show unapata taswira gani kwenye kichwa chako?
Show show ni mtu makini sana na yule ndugu yetu tunamwamini sana Morogoro hii. Kwa hiyo ushindi kama kawaida, watu waende wakajae wakamuone. Show show.
Wewe unaamini kabisa Twaha Kiduku anakwenda kutoka kwa yule Misri?
Naamini na nina uhakika 100%, maana Twaha tunamwamini sana kwa Morogoro yetu hii, ndio mtu tunamkubali sana Twaha.
Una nini cha kumwambia Twaha anapoelekea kwenye pambano lake la tarehe 24 pale Mtwara?
Kikubwa mimi namwombea Mungu pambano lake ashinde tu basi, sina lingine.
Baada ya pambano hili unahisi nani ama ungependa Twaha akutane na nani kwenye masumbwi kwa hapa Tanzania?
Kwa hapa Tanzania akutane na Selemani Kidunda. Basi, yani mwingine hakuna.
Wanakutambua kama nani?
Isiaka Hasani.
Asante sana.
Haya.
Ana kauli moja anakuambia hivi. Wakifunga geti tunaruka ukuta. Na wakizima umeme tunawasha generator.
Zaidi wanasema ubabe ubabe tu.
Mwendo wa hapa, mwendo wa ndonga.
Unategemea nini tarehe 24 pale Mtwara?
Champion boy ni Twaha Kiduku.
Kwa nini unafikiria hivyo?
Hajawahi kutuangusha. Kwanza hajawahi kutuangusha wana Morogoro. Hapa tuna respect na mwenyewe ana respect Morogoro. Yaani hii shot show show kila leo Mungu ambless afanye pambano lake liwe sawa kabisa.
Unasemaje kuhusiana na unasema jamaa?
Undundu ndundu ubabe ubabe. Siku hiyo atakaa.
Bwana, wanakutambua kama nani?
Naitwa Mohamed Hassan AK 26.
Kaka
Ibrahim.
Kama ambavyo umesikia wanasema tripu mchanga, tripu kokoto. Linaenda kufa jitu. Usichoke.
Na anapotea. Huyo kajichanganya. Anapotea huyo Misri.
Asante sana.
Imeisha hiyo.
Ubabe ubabe tu. Tunasema linaenda kufa jitu pale Mtwara. Wewe unahisi kwa nini? Kwa sababu gani unampa asilimia kubwa Twaha Kiduku kwamba anakwenda kushinda tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka huu?
Twaha Kiduku bwana ni bondia mzuri sana. Bondia ambaye anazingatia na anafuata protocol za boxing. Kwa hiyo ndio maana kicho kwa yani kupitia kigezo hicho basi ndio maana mara nyingi Mwenyezi Mungu anamsimamia, anafanya vizuri katika mapambano yake. Na kinginecho kwamba anazingatia sana mazoezi na anazingatia sana anachoambiwa na mwalimu wake. Kwa hiyo hivyo vitu yani Twaha ndio vinampa yani kujiamini, yani anapoingia katika pambano lazima atoke na ushindi.
Wewe ungetamani raundi ya ngapi uone mtu amekaa?
Bwana mimi kama yangu mimi yani. Bwana yani ila niangalie angalie kidogo raundi ya kwanza ishe, raundi ya pili ishe, niangalie angalie kidogo. Raundi ya tatu. Bwana mtu aende chini.
Unafikiri akimaliza kupigana na huyo Misri, unatamani mwingine nani hapa Tanzania au Vagai kwa Twaha Kiduku?
Bwana kuna mshikaji huyu japokuwa anasema wa nyumbani, huyu mshikaji wa Tanga huyu. Japokuwa ni wa nyumbani lakini naye ana maneno fulani ambayo mimi huwaga siyapendi. Mimi ningeomba angecheza na yule kwanza.
Neno moja kwa Twaha Kiduku.
Bwana neno moja mimi naomwambia aendelee tu kutupa hamasa sisi mashabiki wake. Mdogo wetu tunaweza tukasema tumekuwa naye. Kwa hiyo alichokitaka kupitia katika boxing sasa naona ameshakipata na anaendelea kukipata.
Tunaongea na bwana nani?
Bwana unaongea na bwana Kasam Ndezi.
Bendera chuma, Shosho.
mlingoti chuma. Shosho.
Ubabe, Linakwenda kufa Asante sana.
ubabe. jitu uwanjani.
Bwana wanasema bendera chuma,
mlingoti chuma babu, shosho.
Tripu kokoto,
tripu mchanga. Haina kutilitili.
Haina?
Haina kutilitili.
Tarehe 24 Twaha Kiduku, kipenzi cha wana Morogoro, anakwenda kupanda ulingoni kupigana na Misri.
Ndio.
Unaona nini wewe hapo kati?
Kwanza Twaha ni bondia ambaye anajiheshimu sana, anaheshimu sana kipaji chake, anaheshimu sana ngumi, anaheshimu mabondia wenzie, ana nidhamu na mchezo wa ngumi, anatuheshimisha Morogoro. Hivyo basi ninachokiona kutumia nidhamu na blessing ya wana Morogoro, supporting anayoipata ili kwenda mbele, naamini atafanya makubwa sana. Naamini pambano hilo mtu hata raundi ya tatu achukui babu, kwa sababu Twaha anapozamilia jambo waga afeli babu.
Kwa hiyo tunatoka.
Yani sio kipolepole, kwa sababu Morogoro ina bless Twaha, na sio Morogoro, yani Tanzania nzima inamjua Twaha nani. Hata yule anayekuja kwanza anajua anaenda kukutana na bondia aina gani. Anauheshimu ngumi, anaheshimu mpinzani, lakini anajua kwamba mpinzani wangu ni wa aina gani, nipigane vipi, sina wasiwasi na Twaha hata kidogo yani.
Baada ya huyu kuvagaa, nani mwingine unatamani kwa hapa Tanzania aweze kuvagaa mzigo huo?
Kutokana ndugu yetu wa Tanga alimbwera huko Uingereza, akidondoka tu hapa aombe na mnyama afu asikie milio ili afundishwe ngumi. Unajua kuna kipindi ngumi sio kuna, ndio maana huko Uingereza huko tayari washa block, wamesema we marufuku. Sasa arudi Bongo huku kwanza afundishwe ngumi. Unajua kuna vitu viwili hapo. Kuna mtu ambaye anapitia VETA kusomea gari na kuna mtu anapitia wapi I mean kwenye kutengeneza huko gereji. Sasa ni madereva wawili tofauti. Umeona? Twaha ni mtu ambaye kaanzia chini anaenda juu. Yule ni mtu ambaye imetokea tu yani kakutana nayo juu imekuwa hivyo. Kwa hiyo unakuta kuna utofauti mkubwa. Twaha akija kule hawezi kuyumba kama vuyumba yule. Amini
Raundi ya ngapi jamaa anakaa?
babu, ya kwanza ile atakazakaza, atarusharusha. Ya pili ile utaona miguu kai inakosa nguvu vile, unajua zile. Hata ile ya tatu ile anapelekewa bomba mbili tu. Yule sio kupiga magoti babu. Yaani anavua mpaka viatu vyote na gloves anavua.
Neno moja kwa Twaha Kiduku.
Yaani kwa sababu kwa jinsi ninavyomwamini sina neno zaidi ya Mungu amuongoze, kile anachokiwaza ndo kitokee.
Tuko tunaongea
Na Hansi Real Hans Kacha Masika moja hapa.
na bwana shosho, bendera chuma, tripu mchanga.
Mlingoti chuma. Babu wewe sikiliza, ukirudi na tipa huwezi kutegemea kupanda V8. Wewe utapanda tipa kwa sababu ndo linaenda kwenye mchanga. Kwa hiyo shosho.
E bwana, hayo sio maneno yangu, ni maneno ya wana Morogoro juu ya Twaha Kiduku kuelekea pambano lake la tarehe 24 pale Mtwara. Usichoke, usiondoke, kwa sababu bado niko na wewe. Nataka kuongea na watu kibao uweze kusikia wanamwamini vipi bwana Twaha Kasim Kiduku. Ilivyokuwa bahati, leo tumekutana na mheshimiwa diwani wa kata ambayo anatoka Twaha Kasim Kiduku. Heshima yako diwani.
Nashukuru, asante sana mtangazaji, karibu sana.
Twaha Kiduku tarehe 24 ya mwezi wa 9 anakwenda kupigana pale Mtwara. Wewe unaona nini kwenye pambano hilo?
Huwa mara nyingi akiwa anaenda kwenye mapambano yoyote, huwa mara nyingi watu tunaanza kukaa. Bahati nzuri tuna bonanza yetu pale kwenye kata yetu ya Kihonda. Huwa hatujai kushindwa kata ya Kihonda kwa jambo lolote. Kwa hiyo tunasubiria ushindi tu, siku ifike kwa ajili ya kupokea ushindi. Huo ni kawaida yetu sisi, ni kushinda tu kwenye kata yetu ya Kihonda. Hatujawahi kushindwa hata siku moja.
Mwenyewe anasema tripu mchanga, tripu kokoto, bendera chuma, mlingoti chuma. Wewe kwa maoni yako unavyoona na ungetamani, unatamani huyu akae raundi ya ngapi?
Yaani huyu mara nyingi huwa tunaendaga mpaka raundi ya 4. Sasa hivi tumechoka raundi ya 4, watusamee sana wana Mtwara. Raundi ya kwanza tumemaliza mchezo, tunawahi kurudi sababu tunamhitaji arudi kwa ajili ya kujiandaa na mambo mengine. Kwa hiyo raundi ya kwanza tumemuondoa.
Neno moja kwa Twaha Kiduku.
Kikubwa zaidi ategemee kabisa kwamba ushindi ni kawaida yetu kwenye kata yetu. Kwa hiyo Twaha Kiduku kikubwa zaidi ya muabudu sana Mwenyezi Mungu na ashukuru, ndio yeye anomwezesha mara nyingi ya kushinda. Kwa hiyo asiwe na wasiwasi, kashashinda tayari, tunasubiri tu siku ifike tuendelee na mambo mengine.
Kama diwani anasema hayo ambayo umeyasikia, mimi ni nani nipinge? Nilikuwa naongea na
Ulikuwa unaongea na Hamisi Kirongo, diwani wa kata ya Kihonda anakotokea Twaha Kiduku. Mara nyingi kata yetu ni ushindi tu, hatujawahi kushindwa.
Shosho.
Mlingoti chuma, bendera chuma.
Asante.
Nakushukuru sana.
Bendera chuma, sho tarehe 24 anakwenda kukichapa pale Mtwara.
Mlingoti chuma. Show.
Unaona nini wewe?
Mimi naona ushindi, yani macho macho kabisa naona ushindi.
Kwa nini?
Namwamini Twaha Kiduku yuko vizuri, anapambana. Ni bondia namba 1 Tanzania, yani yuko vizuri. Kwa ushindi Morogoro ni lazima.
Unadhani mtu anakaa raundi ya ngapi?
Ya kwanza, yani mapema sana.
Kwa nini?
Tunamjua mwenyewe Kiduku. Kiduku yuko vizuri. Yaani yule mapema sana anakaa raundi ya kwanza anakaa. Hatutaki raundi ya tatu. Ya kwanza.
Nipe umbea kidogo. Baada ya kupigana na yule atakapokuwa amemshusha, unadhani nani atatufaa kupigana naye kwa hapa Tanzania?
Mwakinyo.
Amekataa.
Nani?
Mwakinyo.
Sasa unafikiria kupigana nani? Mwakinyo ndo tunamtaka.
Hebu muangalie kamera afu mwambie tunakutaka Mwakinyo.
Mwakinyo tunakutaka Morogoro kwa Twaha Kiduku. Tunakutaka uje.
Bwana Mwakinyo, umesikia? Anasema wanakutaka Morogoro, wanataka uje ukae kwa Bwana Twaha Kasim Kiduku. Tuko tunaongea na nani?
Na tatu Matisho, mkazi wa Morogoro, mji kasoro bahari.
Umetisha.
Mapema.
Show.
Show.
Bendera chuma.
Mlingoti chuma.
Ubabe.
Ubabe.
Kama nilivyokuambia tuko mtaa wa Msamvu. Shughuli ni moja tu, kwenda kumzungumzia Twaha Kiduku anapoelekea kwenye pambano lake tarehe 24 pale Mtwara. Bwana, mambo vipi?
Safi brother.
Bendera chuma,
Mlingoti chuma, show show.
Tarehe 24 Twaha anaenda kukipiga pale Mtwara.
Yeah.
Unazungumziaje kuhusiana na hili?
Namwamini brother Twaha kwa kuwa ni bendera chuma kwetu misumari kawaida. Morogoro tunaamini kwamba brother anaenda kutengeneza ushindi katika mazingira yetu ya Moro. Pamoja yeye na Mandonga kakaangu na mie. Lazima tufanye vitu vya hatari hatari kawaida kwa kanyaga kanyaga.
Unatamani kuona mtu anakaa raundi ya ngapi?
Kwa brother Twaha Kiduku naamini raundi ya pili au ya tatu mtu atakaa chini. Ni kawaida kufanya vitu kama hivyo.
Unamwambia nini sasa?
Namuhusia brother akomae sana na mazoezi, maana mazoezi ni kitu muhimu sana, sababu unapopigana bondia ambaye yuko level, kama yuko level nzuri ambayo wewe umwezi labda au unahisi kama atakuwa amekuzidi grade kutokana na mapambano yake, ila naamini kwa Twaha Kiduku mazoezi yake anayofanya na brother zangu Karim Mandonga wote ni sumu, wanawakalisha hao mabondia kwa muda mfupi sana. Naamini hilo.
Walikuwa wanaongea na nani? Unaitwa nani?
Naongea na Karimu Bichwa ama Mandonga mdogo. Napatikana hapa stendi ya Dodoma. Mipango yangu kusafisha abiria, ila ni bondia baadaye.
Karim Bichwa kutoka stendi ya Dodoma. Babu, kuelekea mchezo wa tarehe 24 Twaha ambapo anaenda kukipiga pale Mtwara, unalionaje ile pambano?
Mimi kama mimi naliona ni pambano zuri kwangu. Sijui kwake yeye, ila mimi naliona ni zuri kwangu na namuombea Mungu ashinde, apambane, apate matokeo mazuri. Na imani atapata matokeo mazuri.
Kwa nini unafikiria hivyo?
Mimi nafikiria hivyo. Twaha ni mwalimu mzuri sana na ni mpigaji wa ngumi mzuri sana. Kwa hiyo sasa sina hofu naye na sina shaka naye.
Una neno gani la kumwambia sasa bwana Twaha?
Mimi neno langu namwambia apambane. Akaze juhudi. Na Twaha kiukweli aishawahi kuwa mwalimu wangu.
Kwa hiyo triple mchanga, triple
Triple udongo.
Walikuwa wanaongea na nani?
Mimi naitwa Oscar.
Unashughulika na nini eneo hili?
Mimi eneo hili mimi nashughulika na kazi nyingi. Kuna kama chips, masuala ya usalange nini, kazi hivyo.
Oscar anasema yeye anafanya vitu vingi, lakini katika yote kama unavyoona nyuma yangu kuna nini hapa? Vyuku, nyama na kadhalika.
Na naahidi kwamba Twaha Kiduku akishinda, naomba nikalili, akishinda aje kuna kuku wake mzima.
Bwana, Twaha Kiduku akishinda nitakuja naye mwenyewe. Kuna kuku hapa, namkosaje kwa mfano?
Na naomba mlikalili banda. Kuna kuku mzima na muahidi Twaha Kiduku atakula na filigisi yake.
Bwana, asante sana.
Nashukuru sana blaza.
Chuma, mlingoti chuma.
Sho Tarehe 24 anakwenda kukichapa pale Mtwara.
Sho sho.
Unazungumziaje kuhusiana na hilo pambano?
Kwa mimi hasa na asilimia mia kwamba Twaha Kiduku atashinda. Namuombea kwa Mungu ashinde.
Kwa nini?
Kwa sababu namwamini na namkubali pia.
Unatamani uone mtu anaanguka raundi ya ngapi?
Raundi ya kwanza.
Kwa nini sasa?
Kwa nini? Kwa sababu Twaha Kiduku anaweza. Ndio ninachomkubalia hicho, kwa sababu anaweza na ni mpambanaji pia, anajituma. Kwa hiyo kiufupi, kiuchache napenda raundi ya kwanza ile amalize pambano mapema.
Tukiachana na watu wa nje, mtu gani wa hapa ndani Tanzania ungependa Twaha Kiduku apigane naye?
Kwa Tanzania?
Yeah.
Nilikuwa nataka Mwakinyo.
Amekataa sasa, au Mwakinyo anaonekana ana nguvu zaidi kushinda Twaha Kiduku?
Sasa kama kamkwepa ujue kawezi, ujue ana uwezo. Ila Mwakinyo ndio nataka pambane na Kiduku tumuone uwezo wake. Je, awakilishe nani nchi? Ndio tunataka kitu kama hicho.
Eh bwana, neno moja kwa Twaha Kiduku.
Namuombea heri kwa Mungu. Ashinde raundi ya kwanza.
Wanakutambua kama nani?
Mimi natambulika kama Ngosha. Kwa jina lingine Ugaigai, Uchizi, Utaira kama wote.
Eh bwana, Ngosha, Ugaigai, Utaire na majina Wanasema ubabe ubabe tu.
kama yote.
Tutakwenda kuona tarehe 24 kule Mtwara. Nani anatoka?
Shosho.
Sho?
Shosho.
Sho?
Shosho.
Bendera chuma.
Mlingoti chuma.
Asante Kama nilivyokuambia, Rans TV iko mtaani leo.
sana mwanangu.
Issue ni moja tu, kuangalia pambano la tarehe 24 la Twaha Kiduku linaloenda kupigwa pale Mtwara. Niko Kihonda na eneo hili ndilo ambalo Twaha Kiduku ameanza kufanyia mazoezi. E bwana, mambo vipi?
E bwana, mambo poa. Vipi ndugu yetu?
Bendera chuma,
mlingoti chuma, shosho, triple gelei.
Sho triple mchanga, E bwana, tarehe 24 mwezi wa 9 Twaha Kiduku anaenda kukipiga pale kutoka katika jimu yake. Mnalisemeaje au mnalizungumziaje hili?
E bwana, kwanza sisi kama Zedoni Classic Mawe show kali, na vile vile yule bwana tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu, na mimi naamini kwamba Twaha hawezi kutuangusha kwa sababu hapa ndipo alipotokea na mwenyewe anajua kwamba bendera chuma, mlingoti chuma.
E bwana, wewe ulitamani mtu akae raundi ya ngapi?
Mimi natamani mtu akae raundi ya pili.
Kwa nini? Kwa nini?
Ili pambano kidogo liwe na ladha yani. Pambano liwe na ladha kidogo, raundi ya pili mtu anakaa yani. Ngumi moja mtu chali yani haamki tena huyo.
Kabisa. Kama jimu ambayo amekuwa na historia nayo. Nyinyi mnamfahamu Twaha kama nani au ni mtu wa aina gani?
Sisi tunamfahamu Twaha kwamba ni kama mpiga mawe, mpiga ngumi, ni mtu wa mazoezi, na vile vile tunamfahamu Twaha kama mwanetu vile vile ametokea hapa Zedoni na vile vile anatuwakilisha Zedoni huko alipo Mtwara. Si unajua?
Ukiachana na pambano hili la kimataifa ambayo anaenda kulicheza kule Mtwara, hapa Tanzania, nani mngemtamani aje azipige na Twaha Kiduku?
Mtanga huyo. Oa, sisi hapa bwana.
Mtanga huyo, Mtanga. Mtaka Mwakinyo, Mwakinyo ndio tunayemtaka.
Kwa sauti moja nataka useme unamtaka nani?
Mwakinyo.
Kwa nini unamtaka Mwakinyo?
Namtaka kwa sababu ana mazingira yote kuna niliwi kingumi na vishawishi kibao, tunamtaka ingie kati, tunanili naye kwa sababu analeta bombwaro nyingi sana, maneno machafu sana anatoa.
Hatuyawezi, inatuuma. Hatuyawezi ndo inatuuma sisi, tunamtaka saa yote, muda wowote, apande kitandani, mtoto alali na hela.
Kama kawaida.
Wanasema ubabe ubabe tu linakwenda kufa
jitu linaenda kufa jitu.
lingoni,
Yani raundi ya pili kama alivyosema Zedoni linadondoka jitu kama mgomba. Na hilo sisi tunaliajua mwanzo mwisho, na hawezi kutuangusha mwanetu.
Kabisa. Neno moja kwa Twaha Kiduku.
Neno moja kwa Twaha Kiduku, kwanza tunaomba akumbuke nyumbani alipotoka, na vile vile pia asituangushe mashabiki wake, kwa sababu sisi hatukubahatika kufika Mtwara, lakini tunaamini kwamba tutakuwepo pamoja katika kuliangalia pambano mwanzo mwisho mwanetu.
Atuletee heshima
hivyo mwanangu.
Tulikuwa tunaongea na nani?
Tulikuwa unaongea na Riziki aka Big Daddy, natokea Zedoni Classic Master Gym, lakini siko peke yangu, niko na mwanangu Chibwi popote alipo.
Chibwi, Chibwi, Chibwi. Wapi Chibwi?
Huyo hapo. Huyo hapo ni mwanangu.
Twende tujitambulishe faster faster. Nani mwingine?
Huyo hapo nipo na mwanangu Tompo Sharubu.
Tompo Sharubu.
Ya, kama kawaida.
Ndo mimi Tompo Sharubu.
Na vile vile hapa nina mwanangu rapper.
Yeah, I'm going by the name Shungulaba we out here.
Tupe laza kwanza kidogo. Unakuwaje rapa afu sipate
Yeah, ha. Tulipotoka ni mbali, hakuna mtu anejua. Hatukutaka mabeef, wale wale tubakua, J gang ni jabari, kila hatua ni dua, masishi na maswali, kwani tumetusua, lukwa ndawa tuna mapepe tunajua, tapita labu lile zikali ngumu, sababu ni tamu kama kufanya work wetu, God bless, kama ni goma lile.
Ngoja, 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 inatosha. Bwana, kumbe jimu hii sio zinaenda kupigwa mawe peke yake.
Ina kila kitu.
Show.
Kuna mamodo na tunatoa
hapo. Tuna mwanangu hapa vile vile anafahamika kama Bodo Mitindo.
Ni mwanetu vile vile anaelewa uwepo wa Zedoni Classic Mawe.
Oya, oya. Yeah.
Na leo tupo naye mwanetu wa mitindo.
Yeah. Bwana, mimi ni nani? Mimi ni nani mpaka niseme haya ambao wanasema wenzangu? Wanatamani kuona mtu anaanguka raundi ya pili ili waweze kupata kidogo ile nini? Wanasema apate ile burudani.
Burudani, burudani.
Lakini zaidi waitamani mtu aanguke mapema.
Mapema sana watu tukafanya shughuli zetu.
Yaani kama
Kengele kipigwa
ule mtanga, kama alivyoanguka ule mtanga, ndio tunataka tuangushie mtu mapema.
Kabisa.
Na mtanga popote alipo, hatutaki maneno yake ya kanga.
Bwana, mimi binafsi sijasikia. Mmesema mnamtaka nani?
Tunamtaka Hassan Mwakinyo.
Hapo ache maneno yake ya shombo, maneno ya kanga.
Hassan Mwakinyo popote alipo, kama anaisikia Zedoni Classic Mawe, yani sisi watu wa Morogoro tunakutamani leo kesho mwanetu.
Kinoma noma.
Na kila mtu analijua hilo.
True, true.
Hatuna fagio. Yani sisi hatuna fagio.
Zungumzia mtu akitaka kujiunga na gym wa
Okay. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu leo kutembelewa na media yetu kubwa ya Ranks TV. Vile vile tunapenda kuwakaribisha watu wote wanaotuangalia, wanaosikiliza kwamba Zedoni Classic Mawe inapatikana Kionda kanisani kwenye mnara. Nembo yetu ni mnara kwa mtu ambaye hapajui, lakini vile vile nembo kubwa ni mashineni, na mtu ambaye afahamu vizuri, wengi wananijua kama Riziki Big Daddy na vile vile Lama Chibwi, wote wanatujua. Ukija hapa ukiulizia hata mtoto mdogo anakuleta mpaka tulipo. Na utaratibu wetu sisi ni kujiunga ni shilingi 5,000 kufanya mazoezi, lakini vile vile kuna taratibu zingine utakuja utazikuta hapa hapa behind the scene.
Taratibu zikoje za kujiunga?
Si unajua hatuweki wazi sana, si unajua
Kama nilivyokuambia mpenzi mtazamaji wa Rans Online TV, leo niko mtaani, nimepita sehemu nyingi, nimepita mpaka eneo ambalo Twaha Kiduku alikuwa akifanya mazoezi hapa. Mimi sina la ziada, ulikuwa nami mtangazaji wako Shafi Kimanga, nyuma kamera alisimama Sudi, na hii ni Rans Online TV.
kabisa tunawakaribisha.
Asante.